Safi, mambo zaidi.
Salama kwema.
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Kituo kinachofuata ni Misri. Benjamin Mkapa tumepoteza goli moja. Huko tathmini yako ikoje?
Mechi itakuwa ngumu. Mechi haiwezi kuwa rahisi. Unapokwenda kucheza na Al Ahly, klabu giant kwenye bara la Afrika, mechi haiwezi kuwa nyepesi. Mechi inakuwa ngumu. Lakini dhamira ya Simba na nia ya Simba mwaka huu kuona kwamba tunafikia target yetu ya kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Maana yake tukitaka kwenda kucheza fainali klabu bingwa barani Afrika, maana yake tukitaka kwenda kufikia target ambayo Simba tuliweka mwaka huu, kimsingi cha kwanza lazima tuende kuwafunga Al Ahly ili malengo ya klabu yaweze kufanyaje kutimia. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, mechi haiwezi kuwa nyepesi, lakini otherwise Simba tumejipanga, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Kuona vijana mjini tunakwenda kupindua meza Misri.
Ni rahisi kiasi gani sasa kuingia nusu finali?
Nimesema haiwezi kuwa rahisi brother. Unapozungumzia nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, unakwenda kuzungumzia timu nne. Unapokwenda kuzungumzia robo fainali ya klabu bingwa Afrika, unakwenda kuzungumzia timu nane. Na hao wanakwenda kuzungumzia ndio role model katika bara la Afrika, ambao wanatambulisha soka la Afrika katika upande wa nini? Wa vilabu. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumzia nataka kwenda nusu fainali, kwa matamko ya mdomo unaweza kuona kitu chepesi, lakini kiwasilia kwenye picha dakika 90 ni jambo gumu. Kwa sababu moja. Kwanza, unapokwenda nusu fainali kuna ofa vitu viwili muhimu unavipata. Cha kwanza, unapata maokoto, kwa maana unapata mzigo mkubwa, kwa sababu ukitoka robo kwenda nusu fainali kuna mzigo mkubwa timu unafanyaje? Unapata. Cha pili, hatua fainali inakuonyesha njia ambayo ya kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unapozungumzia nusu fainali brother, sio jambo jepesi, ni jambo gumu. Na ndio maana leo ukiachia nusu fainali, izungumzie robo fainali. Ukiweza kuwatafuta vilabu 10 ambavyo vilivyokwenda katika mwendelezo wa kusimama katika robo fainali huwezi kupata katika bara zima la Afrika. Simba ndio klabu pekee mwaka huu iliyoingia katika kundi la watano bora ambao walioweza kucheza mfululizo kwa mara ya tano robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sio nimeeleweka au nirudie vizuri? Simba ndio inaingia kutengeneza rekodi, ni klabu ya tano kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika mfululizo. Maana yake hii inakuonyesha si hatua nyepesi. Kwa sisi tunapokwenda kucheza nusu fainali, kuitamani sio njia nyepesi, ni njia ngumu. Lakini kikubwa ni kwenda kupambana kuhakikisha kwamba malengo ya timu yanakwenda kufanyaje? Kwenda kutimia. Kwenda kumfunga Al Ahly si jambo dogo brother. Lakini sisi mwaka juzi tulikwenda pale, tulifungwa goli 1-0, Al Ahly wakaficha mipira. Tumeenda miezi mitano iliyopita tukapiga bato pale na Al Ahly.
2-2.
Taifa 2-2 kule 1-1, aggregate imetuondoa. Hii inaonyesha namna ambavyo kama Simba tunaweza kucompete na Al Ahly kwenye picha ya dakika 90.
Kwenye kucompete hapo tunaiona, unaiona kwenye timu nne bora zile mwaka huu kwenye nusu finali, unaiona Simba pale?
Bila shaka. Na ndio maana tukaenda Misri. Sababu ya kufika Misri tunaitaka nusu fainali. Maana yake tusingeitaka nusu fainali tungebaki ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekwenda Misri, hatukwenda kinyonge. Tumekwenda tukiwa complete, tukienda tukiwa makini na tukijua nini tunakifuata Misri. Na bahati nzuri wachezaji wa Simba wako vizuri, wako sawa sawa. Wanajeshi tayari wameshaapa kesho kwenda kufia nini uwanjani. Naamini watakwenda kupambana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Unadhani Al Ahly ndio wataenda kuivunja mwaka robo?
Unajua mwaka robo ni jina ambalo sisi tumepewa na watani wetu. Na sisi jina hili tumelipata kwa sababu jina hili alikudharaulishi, linakutukuza. Kwa sababu ukimsikia mtu anakwenda kukuzungumzia kwamba klabu yako imefika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika mara 5 mfululizo. Afrika ni klabu 5 pekee ndio zinazofanya hizo hatua. Kwa hiyo mtu akikuita wewe mwaka robo maana yake anakupa sifa, si jambo dogo. Lakini mwaka huu tunakwenda kuvua jina la mwaka robo, tunakwenda kuitwa mwaka nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Watani wako sasa. Unaona nafasi yao?
No comment.
Comment, nafasi yao hiyo ni Mamelodi anafungwa sana kwao.
Nasema no comment kwa sababu huwezi katika bahari hali ishakuwa ngumu, kila mmoja anatapatapa kivyake ukamzungumzia mwenzio. Kikubwa Simba tuna focus kwenye mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo target ya watu wa Simba wote, focus ya watu wa Simba, mindset za watu wa Simba, dua za watu wa Simba tunazielekeza Misri, kuona namna ambavyo tunaomba dua na Mungu anazipokea dua zetu kwenda kutinga nusu fainali. Kwa hiyo ukiniambia swala Dar es Salaam Young Africans ni ngumu sana kuwazungumzia. Siku zote mama yangu mzazi ananiambia, anasema ya Rabbi nafsi yangu, sio la Rabbi nafsi ya mtu. Kwa hiyo kikubwa kila mmoja ajiangalie. Target ya Simba nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Target yao watajua wenyewe, lakini wameshasema, wameshazungumza. Na ndio maana tukirudia wanatengeneza principles za kutuchukia aliyakuwa wao wenyewe wameshatengeneza. Na hii ukitaka kujua nenda kamuulize rais wa Yanga nani anakwenda kucheza finali. Rais wa Yanga ameshawahi kusema Al Ahly na Mamelodi. Sasa unaniambia mimi nazungumzia Yanga, naizungumzia vipi wakati wenyewe wameshajitoa kwenye mashindano? No comment kuzungumzia Yanga.
Picha zinazo.